Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina watabi'i watabi'ina watabi'i tabi'ina lahum biihsani ila yaumidin, amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji, unaendelea kufuatilia kipindi hiki cha Tunu ya Ajabu kinachokujia kupitia First Tv TZ. Huu ni mwendelezo tena wa episode ya pili inayokufundisha ujue mwaka wako mpya. Kama nilivyotangulia kusema katika episode iliyopita, kila mmoja ana tarehe zake. Yaani inawezekana wewe kwa tarehe za kuzaliwa kwako leo ni tarehe 26 mwezi wa 8. Lakini kwa mtu mwingine Abedi au Asha au wewe Julius au wewe Veronica, tarehe zenu za kuzaliwa ukawa leo ni tarehe 15 mwezi wa 6. Kitu gani kinachosababisha kupatikana tofauti ya tarehe? Ni kuzaliwa kwetu, kwa sababu tarehe zinatokana na mwanzo wa tukio. Ama tarehe unayoambiwa labda umezaliwa tarehe 27, hiyo ni tarehe ya kidunia ya mjumuiko ya watu wote. Ule mjumuiko wa watu wote tunahesabu leo ni tarehe 15, basi tukaandika kwamba wewe umezaliwa tarehe 15 mwezi wa 6. Lakini kwa tarehe yako mwenyewe siku ile uliozaliwa ndiyo tarehe moja kwa kuzaliwa kwako. Kwa hiyo utaona kwamba kila mmoja ana mwaka wake mpya, kwa sababu mwaka mpya, idadi ya mwaka ni kufunga idadi ya miezi 12 ambayo inaipata kupitia hesabu. Ndio maana nikakwambia katika episode iliyopita Mwenyezi Mungu ametueleza akasema ameumba jua na mwezi akavikadiria mzunguko wake. Lakini yote hayo Mwenyezi Mungu hakuyaumba kwa hivi hivi, ameumba kwa malengo maalum. Litaalamu adada sinina wal hasabe, ili tuweze kujua idadi ya miaka na hesabu. Hesabu nilitangulia kusema katika episode iliyopita, niweze kukudadavulia sasa hesabu hizi. Katika hesabu lazima uanze na dakika katika muda au sekunde. Lazima uanze na dakika. Dakika ni fungu la muda iliyopatikana kwa kuhesabu sekunde 60. Ukihesabu sekunde 60 unapata dakika moja. Dakika ile inakupelekea kupata saa. Ambayo ukisema saa ni nini? Saa moja ni idadi ya muda iliyopatikana kupitia hesabu ya dakika. Unahesabu dakika 60 alafu ndio unapata saa moja. Lakini kuna siku. Siku ni nini? Siku ni fungu la idadi ya muda fulani iliyopatikana kupitia hesabu ya saa. Maana ukihesabu saa 24 ndio unapata siku moja. Lakini kuna fungu linaitwa mwezi. Mwezi ni nini? Mwezi ni fungu la idadi iliyopatikana kupitia hesabu ya kuhesabu masiku. Unahesabu siku 30 unapata mwezi mmoja. Lakini kuna mwaka. Mwaka ni nini? Mwaka ni fungu la idadi ya muda iliyopatikana kupitia hesabu ya kuhesabu miezi. Miezi 12 unapata mwaka mmoja. Na Mwenyezi Mungu akasema kwenye Qur'ani, akasema inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahra.
Hakika hesabu ya miezi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12. Ile miezi 12 ndiyo inafunga mwaka mmoja. Kwa hiyo ukizaliwa wewe ukahesabu imepita miezi 12, maana yake umetimiza mwaka mmoja. Kwa hiyo unahama kutoka mwaka kwenda kwenye mwaka mwingine. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, lengo kubwa la kuletea masomo haya kwa sababu jamii yetu leo inapoteza maana. Ikifika tarehe 1 mwezi wa kwanza, kila mmoja anasherehekea. Anasherehekea kwamba nimeingia kwenye mwaka mpya. Siwezi kukatalia, umeingia kwenye mwaka mpya, lakini mwaka mpya huo wa nani? Huo ni mwaka mpya wa kidunia, ni mwaka mpya wetu sote, ni siku ya kusherehekea. Lakini ukitaka mwaka mpya wa mambo yako, kujua mambo yako, mwaka mpya utakuwaje mwaka huu, mambo yangu yatakuwa namna gani ya kinyota, lazima urudi katika tarehe zako za kuzaliwa. Ama kama utaona tunahesabu, tunatoa utabiri wa kinyota katika tarehe na nyota zetu 12, tunakusudia wale waliozaliwa katika mwezi huo. Awe mwenye nyota ya Hamal ambaye ni punda, mwenye nyota labda ya Thur ambaye ni ng'ombe, mpaka nyota 12. Tunapozitaja basi tunazitaja zile nyota na utabiri ule unawahusu wale waliozaliwa katika tarehe hizo, na sio kila mtu kama umezaliwa mwezi wa 5, mwezi wa 10, kwamba utabiri ule utakuwa unakuhusu wewe. Ala. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, nazidi kukufungulia kwamba ujue mwaka mpya wako ili uyajue mambo yako. Ama mwaka mpya wa tarehe 1 mwezi wa kwanza, huo ni mwaka mpya wa sisi sote ambao tumeupanga kidunia ili tuweze kusherekea kwa pamoja. Na Mwenyezi Mungu akaeleza pia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatueleza tena katika surati Imran aya ya 140 akasema, watilkal ayyam nudawiluha ala nas, na hayo masiku mnayoyasikia, hayo masiku tunayoyaita hii Ijumaa tatu, Ijumaa nne, Ijumaa tano, yana maana kwa watu kulingana na nyota zetu. Hayo masiku yana maana kwetu kulingana na nyota zetu. Kwa hiyo ndio maana utaona kuna siku nyingine ni nuksi kwako, lakini kuna siku nyingine ikawa ni siku nzuri kwako. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji wa First Tv TZ, na kukumbusha kwamba ili kujua mambo yako, ili kujua mafanikio yako ya maisha yako kupitia nyota yako, usifuate tarehe 1 mwezi wa kwanza. Rudi kwanza ujue tarehe za kuzaliwa kwako, ndiyo ujue mwaka wako mpya unaingia lini. Ukiingia mwaka wako mpya ndio utajua wewe mambo yako yatakuwa namna gani kulingana na tarehe zako za kuzaliwa. Maana yake ndio utakuwa unahama kutoka katika mwaka kwenda kwenye mwaka mwingine. Ndugu yangu mtazamaji, hii ni episode ya pili, na kuomba subscribe channel yako pendwa First Tv TZ ili uweze kuendelea kupata masomo haya. Endelea kuungana nami Sheikh Ali Abdalla Kambangwa katika vipindi vijavyo na mada kemkem za kuhusu nyota na ndoto, tiba na mambo mengi kabisa kabisa yanayokujia kupitia First Tv TZ katika kile kipindi chako pendwa cha Tunu ya Ajabu, kwani utajua mengi kabisa kabisa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.